Nipo good. SIXTON anaonekana. Sauti iko fresh. Poa. Tunaweza tukaanza. Ewa SIXTON vipi?
Brother, you can speak English?
SIXTON, how are you?
I'm just fine. Yes, so Yanga today we gonna to kuenjoy. Simba, I know they tesekaling about this ushindi. So Yanga we fly.
So I don't know where to start, whether to
So Yanga kwanza tumeanza, we are started to enjoy about this tamasha about Stephane Aziz Ki, Master Key. Ebane, from the first day Aziz Ki, they know Simba alianza kuwashenyenta kipindi yuko Aziz, yupo wapi? ASEC Mimosa. From that time Aziz Ki alianza kuwafunga Simba hadi tumemleta Yanga, ameendelea kuwafunga Simba. Kiufupi naweza nikasema Aziz Ki ni mume wa Simba.
Bwana wanasema punguza ukali.
Kaka, hiyo iko wazi kwa sababu tangu awajue Simba Aziz Ki anawaweka tu. Sasa kwa nini tufiche fiche maneno? Acha waumie, ila ukweli acha usemwe. Najua wameumia sana kwa sababu tumewapiga kwenye mshono kwenye usajili wa Peter Shalulile. Halafu za ndani nasikia walikuwa wanamtaka Aziz Ki. Engineer amefanya shwa, amepita naye tena.
Mbona hiyo mimi sina hiyo?
Una? Mimi ndo nakwambia sasa, walikuwa wanamtaka Aziz Ki Simba, lakini Yanga tumepita naye tumemleta Jangwani. Simba tunajua ujanja ujanja wenu. Aziz Ki ni mali ya Yanga na msimu ataitumikia Yanga na atatupa mafanikio. Na Oktoba ngapi hivi tunakutana na Simba? Aziz Ki yupo. Sio Aziz Ki tu, Peter Shashamani, there is Yanga. Sio Peter Shalulile tu, there is Mwalimu Selemani Gomez. Yanga ina watu. Brother, sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tumeanza kwa furaha na tumemaliza kwa furaha. Ni sawa sawa na msimu huu. Tumemaliza kwa furaha na tumeanza kwa furaha. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kaka, usione Yanga inashinda. Watu wanajiuliza hivi Yanga inashinda kwa sababu gani? Ni Mwenyezi Mungu kaka. Ni Mwenyezi Mungu. Na katika kila jambo waga wanasema mtangulize sana Mwenyezi Mungu. Yanga tunamtanguliza Mungu katika mechi zetu na ndio maana tunachukua makombe na tunashinda. Hawa Simba wanaotanguliza waganga watakufa vibaya sana msimu huu. Wana timu nzuri sawa, wana Doumbia mchezaji mzuri. Bwana, nilisahau kukwambia Doumbia ni mchezaji mzuri kuliko Peter Shalulile.
Umeanza SIXTON, mimi nitaondoka.
Kaka, kama kuna siku nilishawahi kusema Doumbia ni mchezaji mbaya, nililewa kaka. Wana Simba naomba mnisamee. Doumbia ni mchezaji mzuri ambaye atakuja kuwapa mafanikio nyinyi Simba. Mumpe muda tu. Mchezaji lazima apitie hali ngumu. Kwa hiyo Doumbia ni mchezaji mzuri, Simba wampe muda. Kwanza sifa ya Doumbia, Ibrahim Doumbia mshambuliaji wa Simba. Cha kwanza kichwa chake kinafunga magoli. Mguu wa kushoto anafunga, mguu wa kulia anafunga. Hizo ni sifa za Doumbia. Kwa hiyo Doumbia anajua mpira kuliko Peter Shashaman.
Sasa inaonekana umejaza watu wengi sana pale. Haitomsumbua mwalimu kwenye kupanga kikosi?
Sifa ya timu kubwa lazima iwe na wachezaji wengi. Timu yoyote kubwa. Ndiyo maana sisi Yanga tunasema hivi, chini kuna moto, juu kuna moto. Kinatoka chuma kinaingia chuma. Umeona leo Casemiro alichokifanya? Yaani juzi Casemiro kwenye Yanga Day alichomesha, lakini mwalimu amemwanzisha. Yule Casemiro angekuwa Simba, msingemuona tena uwanjani. Simba wamempoteza Ladack Chasambi, uongo kweli? Yuko wapi siku hizi? Kisa alijifunga goli pale. Simba wanaua vipaji vya wachezaji, lakini Yanga juzi Casemiro alifanya makosa, Yanga tukafungwa kwenye Yanga Day, lakini leo umemwona Casemiro kazi aliyoifanya bane. Casemiro mmoja ni sawasawa na kina Kagoma 200 au 300. Brother, Casemiro yule ni mali. Yanga tuna wachezaji wengi wazuri. Ndio maana Yanga kikosi chetu kimetimia, yani kimeshiba. Ukisikia yani ukitajwa mtu akitaja Yanga kuna watu wengine huko wanajamba jamba tu. Brother, Yanga tuna timu. Tunamshukuru GSM kwa kuwasajili wachezaji wote kwa sababu yule mwamba yule. GSM ni mtu wa mpira. Engineer ni mtu wa maana. Kitu ambacho sisi wana Yanga inatakiwa tujivunie ni kuwa na kiongozi kama engineer na kuwa na tajiri kama GSM.
Kwani nyie hela yenu inakaa wapi? Mbona kama mnachukua chapchapu?
Kaka, pesa yake matumizi kaka. Ndio maana tumemleta Stephane Aziz Ki. Ndio maana tumemleta Peter Shashamani. Peter Shalulile Simba alikuwa anamtaka, lakini sasa anachezea wapi? Yanga. Yaani kiufupi unaweza kusema Simba ni Yanga. Kiufupi yani hapo naweza nikasema kwa sababu gani?
Vipi tena?
Nakupa mfano mdogo tu. Sisi Yanga tunaongoza kumfunga Simba, uongo kweli?
Sisi Yanga tunaongoza kumtesa Simba, ongo kweli? Katika timu ambayo imefungwa na Yanga hapa duniani inayoongoza ni Simba. Simba ndio timu pekee ambayo imefungwa na Yanga mara nyingi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Simba ni Yanga. Simba
Kwamba inaweza ikafikia stage sasa hadi Simba ile mkainunua.
Tukainunua. Na wakikaa vibaya usiku wale unamtambulisha tajiri wao. Atakuja kuosha viatu vya nani? Vya Dennis Nkane pale Yanga.
Sasa licha ya yote haya, Allan Okello mchezaji ambaye mmemhusudu sana, lakini leo pale ameonekana akiwaaga mashabiki wa Young Africans. SIXTON, wewe umeichukuliaje?
Bane, mimi kwa kuondoka Starboy Allan Okello, mimi siku zote naaminigi katika timu, mchezaji anaondoka muda wowote. Naipenda timu. Japokuwa mchezaji ni wa muhimu, lakini siku zote mchezaji hawezi kudumu katika klabu. Kuna wachezaji wengi wazuri ambao walikuja kuchezea Yanga na wameondoka. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikawaambia wana Yanga, Allan Okello Starboy msimu uliopita ametupa mafanikio makubwa sana. Tumpe thank you, tumtakie kila laheri huko aendako aweze kupata mafanikio Starboy Allan Okello. Lakini ametoka Starboy Allan Okello, limekuja balaa jipya Stephane Aziz Ki, mwamba wa Wagadugu atawaweka sana baba. Allan Okello, Mungu akubariki huko unakoenda. Wana Yanga tulikupenda sana sana, lakini ameenda wapi?
Ni Wydad za chini chini nimesikia.
Wydad, wale Waidada atajua wenyewe. Lakini all in all, Mungu ambariki Starboy Allan Okello. Tumepata mchezaji mwingine, tunajivunia kuwa na Aziz Ki. Naam.
Umesahau. Yaani kuna kitu ambacho tunyima raha kama rubani aliyomleta Selemani Mwalimu.
Kwa nini?
Unajua kama ile siku ile ilikuwa macho kwenye screen, alafu kulikuwa kuna macho kwenye bleach.
Unanichanganya? Yani unamaanisha kwamba siku ya Simba Day Macho kwenye skrini.
ilikuwa macho kwenye screen.
Halafu siku ya Yanga Day ilitakiwa Selemani Mwalimu atambulishwe Yanga. Kaka bwana, ile ingekuwa tungewa
Nikimjua yule rubani. Kazi yana.
Kazi ana. Mimi nishamfuta kazi kaka. Kaka, tuendelee na maswali.
Sasa SIXTON, mimi naomba uwaage mashabiki wenzio kwa lugha ya Kiingereza.
Oh my goodness. Today Yanga we are shindering and we are so happy. I think here I'm talking, there is mashabiki wa Simba, they don't know understand me, which I'm talking here. So me, I'm ongering here because I know English. When you are fan of Young Africans, automatically you can speak English. Even today, we are winner. So we are celebrating about this winner and we are enjoying. Thank you so much.
Piga ile namna hiyo kwa Kiingereza.
Wapenzi watazamaji, namna yoling.
Asante sana.